Leo nimeenda kanisa kidogo, kuenda kupiga at least kuomba Mungu kidogo kidogo. Ndio lazima tunaomba Mungu kidogo. Sasa wakati tumekaa hivi, nikakumbuka nikakaa hivi, nikaona kuna demu mmoja hivi mrembo mzuri, ako na lips smart smart hivi na anakaa mtamu mtamu. Yaani imagine nikamuona, nikamchungulia kwa jicho moja tu, nikamchungulia hivi, nikamchungulia tena. Ai, nikaona anakaa mali safi vizuri. Sasa ikafika wakati wa maombi, na nikasikia pastor anasema, yule ambaye anajua ako na maombi yoyote, aambie Mungu naye Mungu atamtimizia. Tukapiga magoti wakati wa kuomba sasa umetimia. Tukaanza kuomba. Sasa mimi nilikuwa naomba ya kwangu. Nilikuwa naomba ya kwangu. Kidogo kidogo hivi nikasikiliza, nikateka sikio, nikaanza kusikia akisema, Mungu Baba nakuomba, hii kutu ambayo imekaa miaka mingi sana, naomba itolewe leo. Walai nilisikia hiyo maombi, walai nilikimbia, nikamwambia, dada, si pia mimi na niko na kutu. Nikamwambia pia mimi na niko na kutu. Si kutu tutoane. Nikamwambia asante Mungu maana umeniletea mtu ambaye ako na kutu. Pia mimi na mimi leo kutu inatolewa. Wallahi leo naenda kutoa kutu. Msijali, leo naenda kutolewa kutu ya miaka 20. Si mlikataa kunitolea, leo naenda kutolewa.